Ya, mimi naitwa Philip Msele. Ephagro ni ndugu yangu, lakini pia Ephagro ni mjomba kwa upande wangu. Ya, baada ya tukio hili kama lilivyoripotiwa na RPC jana, basi leo tumeanza na jukumu la kwenda polisi kwa namna ambavyo tulivyokuwa tumeelekezwa na afande pale kwa ajili ya kwenda kufanya postmortem kule hospitali KCMC. Kwa hiyo tulifika pale kituoni asubuhi saa 2, tukapewa wapelelezi pale wawili, tukaungana na ndugu wote ambao tuliweza kukutana asubuhi ile, tukaenda mpaka KCMC. Basi shughuli ya postmortem ilifanyika chini ya wale wapelelezi na familia tuliokuwa pale ikiongozwa na madaktari ambao pia walikuwepo. Basi zoezi la postmortem limekamilika mchana huu. Baada ya zoezi hili kukamilika, sasa tunashukuru kwamba jeshi la polisi sasa wametukabidhi ule mwili kwa ajili ya kuandaa taratibu za mazishi. Kwa hiyo kinachofuata sasa baada ya sisi kukabidhiwa ule mwili, jioni ya leo tutakuwa na kikao hapa nyumbani. Tutakuwa na kikao hapa nyumbani hasa kwa ajili ya kupanga siku sasa ya maziko, lakini pia kwa ajili pia ya kupanga taratibu nzima sasa za maandalizi ya mazishi. Marehemu Ephagro Msele anazikwa nyumbani kwake hapa Katanini. Ya Ephagro ana watoto 7. Ana watoto wa 6 na mke wake huyo hapa nyumbani, lakini ana mtoto mwingine na mama mwingine mmoja. Ya mimi nilipigiwa simu nikiwa nyumbani. Mimi nyumbani kwangu ni maeneo ya KDC, na kama tukio lilivyoripotiwa lilitokea kule Sango. Mimi nilipigiwa simu kwenye majira ya saa 3 na robo hivi usiku. Ya. Kwa hiyo nilivyoenda pale nilikuta wenzangu wa kadhaa wanne watano wa ndugu wa familia wameshafika pale, lakini pia jeshi la polisi pia tulifika kwa wakati mmoja na jeshi la polisi. Na nilivyofika pale si tulishuhudia tu kwamba ndugu yetu Ephagro alikuwa amelala chini, lakini kwa taarifa ambazo tulizikuta, kwa sababu si tulichelewa kidogo nje, basi polisi ambao walikuwa wametangulia ndani walitoa taarifa kwamba ndugu yetu tayari alikuwa ameshafariki. Ya, hili ni watu wanazungumza, lakini sisi kama familia hatujawahi kupata malalamiko ya upande yoyote, useme upande wa mke au upande wa mume, kwamba kuna shida nyumbani. Hatujawahi sisi kama familia kupata hiyo, kwamba wanavyopata taarifa wawe na subira, wasikurupuke kufanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yanakuja kuleta athari kubwa kwenye jamii kama hii iliyotokea. Kwa hiyo vizuri watu wakawa na subira, hata kama kuna swala la mapenzi, ni vitu ambavyo vinazungumzika. Kwa hiyo watu wasikurupuke kufanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yanakuja kuwa athari na pigo kwa jamii. Hapana, hajawahi kutushirikisha sisi kama familia kwamba ana mji mwingine. Ila baada ya ile tukio kama familia sisi tulienda pale kwenye tukio kesho yake, ambayo basi hata majirani wa pale walituambia kwamba ule mji ni wa marehemu na marehemu ndiye yani pale anajulikana kama ni nyumbani kwake.
Mimi naitwa Joakim Joseph. Marehemu Ephagro Msele nilimfahamu, alikuwa ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Tulikuwa na ukaribu kiasi kwamba yeye alimbatiza mtoto wangu mmoja, ni baba ubatizo wa mtoto wangu. Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa karibu yangu. Kweli mimi nilipopata taarifa hizi nilishtuka, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa dini, ni mtu wa kanisani. Sikuwa na mawazo kwamba anaweza akawa na kitu kama hicho kinaweza kikamtokea. Kwa kweli nilishtuka sana. Nilishtuka sana, sikujua kama kitu kama hicho kingeweza kikamtokea Ephagro.
Nimefanya naye kazi kwa ufahamu wangu mimi nimjua marehemu, ni rafiki yangu sana wa karibu, kwa sababu kazi zake zote za nyumbani kwake, ana nyumba zingine kule KCMC, ana nyumba zingine hii hapa, hata usiku Akiwa na shida ananipigia simu, ananiambia simu uko wapi? Naambia mimi niko nyumbani. Ananiambia bana, kuna nyumba yangu kule ina matatizo na mimi siwezi kufanya kazi na mtu mwingine zaidi yako wewe. Wewe tayari tushakuwa ndugu. Kwa hiyo naomba kanisaidie. Nakuja mpaka huko nafanya kazi zake, nikishamaliza nampigia simu ya kazi yako tayari, anaambia sawa. Naenda dukani kwake nachukua hela, mpaka ikafikia mahali ikawa ndugu moja kwa moja, ananitibia mpaka watoto wangu wa shule. Mtoto wangu aliumwa, akanambia usiumie kichwa, wewe tayari wewe ni ndugu yangu. Njoo dukani hapa akachukue hela kwa mama ukamtibu mwanao. Nachukua hela naenda kumtibu mtoto wangu. Nikirudi ananipa na hela ya kula na pale watoto wanaondoka. Kwa hiyo tuliishi kama ndugu.